The new note.
Infinix, the future is now.
Karibu tena kwenye Recap leo hii hapa. Kama kawaida, jopo limeundwa na mimi Frederick Bundala Skywalker pamoja na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Karibu sana kwenye Recap, tunazungumza masuala ambayo yana trend mtandaoni. Mengi unakuwa unayafahamu, lakini kupitia hii panel hapa tunayajadili zaidi.
Yep.
Miongoni mwa vitu ambavyo vina trend sasa hivi mtandaoni ni kitu ambacho kimewasurprise watu wengi kwamba Harmonize anakuja na album mpya mwaka 2020. Amesema kwamba new album 2020. Ameshare hii kwenye Twitter. So, unajua Twitter
Yeah.
Yeah.
wabongo sio wengi sana, lakini kwa wale waliomfollow wanafahamu, lakini kuna hizo screenshots zimewekwa Instagram. Kwa hiyo watu wanadiscuss, lakini wajua kwamba bongo ile kitu kiweze kuwa kikubwa sana ukikiweka Instagram inaenda viral haraka sana.
Inaenda viral haraka sana.
Kwa hiyo naamini pia kuna watu wengi sana hawajaiona hiyo kwamba Harmonize amesema anakuja na album 2020 mwaka huu. Kwa hiyo ni back to back kwa sababu ametoa album mwezi wa 4 ile ilikuwa, eh?
Yeah.
Yeah.
Yes, album yake ya Afro East ikiwa na nyimbo 18.
Juzi tu.
Alafu kaingia tena studio kufanya album nyingine mwaka huu huu.
Kwanza akatoa EP kabla ya hiyo.
Katoa EP by the way.
Yeah.
Yeah.
Bedroom EP.
Nilikuwa nasoma comments za mashabiki. Unajua, trust me, pasipo comments za mashabiki, SNS ama mtu yoyote ambaye anafanya hii business ya media ingekuwa boring sana.
Yeah.
Yeah, sure, ni kweli.
Yaani zile comments huwa tunasoma tunacheka sana.
Kabisa.
Nilikuwa nasoma comments za watu ambao wanaelezea ile EP ya of course wale ambao hawamkubali zile comments zao basi nacheka tu yani.
Yeah.
Yeah, unajua kwa mtu mwingine anaweza kuona labda Harmonize anafanya sifa kwa sababu ni nyimbo yake, ni moja kati ya ngoma yake bora kwenye albamu yake na ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo yeye kaamua tu ile ngoma kuifanyia tuseme
Remix za kutosha yani.
unyumbulisho, yani kwamba yeye anaifanyia bana remix yake, remix imetoka lakini akaona haitoshi, akaipigia na EP kabisa na wasanii kutoka nchi jirani.
Like, afu mi nadhani Konde ana strategy, anataka kuwin sana Uganda kwa sababu wote wale watatu ni
Waganda.
Yeah.
Waganda, hajaenda Kenya kwenye hiyo remix.
Yeah. Yeah. Yeah, nafikiri kwamba kuna kitu ambacho pengine anataka kukifanya kwa sababu ukiangalia soko la Kenya yuko vizuri.
Iko poa kabisa, yeah.
Unaona watu wanamuelewa sana na wengi wamekuwa wakimfuatilia kwa kiasi kikubwa. Uganda pamekuwa pagumu kwa wasanii wengi sana ambao wanafanya Kiswahili na nini, kwa sababu Waganda ni wana Afrika Mashariki, lakini ukiwaangalia ni kama wananchi yao, yani wana kijiji chao, wanapenda muziki wao na wasanii wao. Na hii ni kwa sababu pengine Kiswahili sio lugha pendwa sana kwao.
Yeah.
Wamekuwa wanaongea sana Kiingereza na lugha za kwao zaidi. So kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize, Fik Fameica, lakini kumchukua
Grenade yule msanii wa Zari na ule Jasmine, something like that.
Grenade, yes, na Jasmine. Unaona kabisa kwamba ni plan za kutaka kuwawin hawa mashabiki, kwa sababu Grenade kwake yeye anaona ni kitu kikubwa, ukizingatia kwamba ndo kwanza hana muda mrefu kwenye industry na yeye ndo kama anatafuta tobo Afrika Mashariki. Uganda tayari ameshapenya, anafanya vizuri. Kwa hiyo amekutana na msanii ambaye tayari ana power ya Tanzania na Kenya. Kwa Grenade kwake na wasanii wengine nadhani ni ilikuwa muhimu sana kushiriki katika hii project ya Harmonize. Lakini kwake yeye vile vile hawa wanampa faida kule Uganda, kwa maana ya kwamba watakavyo share kupromote hizi collabo, nadhani kwake yeye itakuwa ni nafasi nyingine kubwa zaidi. Na ukizingatia kile ambacho kilitokea kipindi kile kati yake na Chameleone nini, nadhani kidogo kuna doa fulani ambalo lilitokea ambalo hata hivyo nafikiri ana deni la kulipa kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa kwa kufanya tena kazi na Chameleone.
Mimi nimemuelewa sana Harmonize, nikazie hapo kwako kwamba amefanya kazi na wasanii wa Uganda kujiongezea mashabiki wengi, lakini pia soko la kule kuwa kubwa kibiashara kwa upande wake.
Yeah.
Afrika Mashariki na nchi kama tano, umeona nchi tano mpaka sita na Sudani Kusini pia. Tunaangalia alikwenda kupiga show Sudani Kusini. Ona jinsi ambavyo alijaza, umeona watu walijaa pale na mpaka yupo kwenye hoteli amelala, mashabiki wanakuja nje waje tu kumuona.
Aliamsha sana, aliamsha sana.
Yani yeye aliteka Sudani. Kwa hiyo baadhi ya nchi za Afrika Mashariki amezikamata sana. Kwa hiyo nadhani ameona labda mziki wake pengine Uganda bado haujakuwa mkubwa sana vile ambavyo pengine yeye kwa upande wake anataka iwe. Ndio maana pia unakuta anafanya collab na wasanii wa nchi ile ili kujiongezea pia wigo, kwa sababu kuna faida ya kuimba na msanii ambaye katika nchi yake anapendwa. Umeona, kwa sababu tayari mashabiki wa msanii yule, lakini pia hata watu wa muziki katika nchi husika unawasomba, umeona, unawachota na wanakuwa na support kazi yako.
Yeah, of course. Unajua Uganda ni pagumu jamani, yani sio rahisi kama watu wanavyofikiria.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama una plan ama mipango madhubuti, inawezekana tu muziki wako ukahit kwenye nchi zingine na nini, afu Uganda ukaishia tu kupasikia.
Yeah.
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 So tuongee kuhusiana na plan ya album mpya 2020. Bila kusahau ni kwamba amesema ana visual album pia, zile nyimbo zake 14 zingine zinakuja, na hivi juzi ameachia track ya CCM, ana msanii wake Ibra, ni ngoma kama kawaida.
14 say.
This man is so busy. Sasa hivi tena anasema yupo studio. By the way, kuna picha ameziweka kwenye Instagram za Kinyamwezi zile kama kalala hivi, yani alikuwa na rekodi kwenye session fulani hivi.
Yeah.
Akasema no, kama angalia kuna caption fulani hivi ya kibabe, yani kama kutisha.
Okay. Okay.
Lakini pia hizi hajazipost yeye, lakini ukienda kwenye page ya Instagram ya Abbah Process, yupo studio pia akirekodi project na Abba. Kwa hiyo kweli huyu jamaa yuko busy akirekodi nyimbo nyingi.
Unajua umezungumzia ngoma ambazo video zake hazijatoka hizo 14 na mashabiki wanasubiria zitoke. Angalia sasa hivi ni mwezi wa 6, bado kuna miezi 6 tu hapo. Sio mingi sana, umeona, sio mingi kwamba tuseme ni muda mrefu, kwa sababu nyimbo 14 bado zipo ndani, umeona, hazijatoka. Bado anaandaa album ambayo mwaka huu pia itatoka. So unaangalia ratiba yake ataipangaje, na kama ingekuwa labda tuseme kuna majanga majanga haya, shows za mbalimbali, pengine kwenda huku kurudi huku. Kwa hiyo utapata picha kipindi chote hichi, yani ni muda wa kazi tu yani, na sijui atapangaje muda wake.
Kwenye hiyo caption ambayo unasema aliandika "Them no reach my sound", akaweka na emoji ya tembo.
Yeah. Si unaona eh?
Yeah.
Kama kitisho fulani.
Kwa maana ya kwamba yani hawezi kuifikia sound ya muziki ninayofanya.
Sound yake ya.
Yeah.
Yani wao hawawezi kufikia level zangu kwa tafsiri fupi yani.
Yes.
Yeah.
Lakini guys, ni wazi kwamba kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukimobserve Harmonize kwa hiki kipindi chote alipotoka WCB mpaka sasa hivi anajisimamia, ni wazi na ni haki kusema kabisa huyu jamaa is overworking yani.
Kabisa. Yani zile wanasema kwamba katika kona hii tembea kwa spidi 180, basi yeye akapiga 220 ama 300 kabisa.
Na anafanya kazi kufa.
Yeah.
Unaona, ukiangalia mzigo ambao siwezi kusema ni mzigo kwa sababu mwenyewe anaumudu, lakini nguvu ambayo anaitumia na kazi ambayo anaifanya, you can imagine kwamba yani amekuwa na vitu vingi sana Harmonize. Yani
So many things on his plate.
Yeah, sure.
yeah, ye kichwa kimoja, kwa sababu angalia ndani ya mwaka huu mmoja, mwaka hujaisha, tumeanza mwezi wa kwanza, sasa hivi tuko mwezi June,
Yeah.
Tuna
Yeah.
unaelewa?
miezi 6 hapa.
Ehe, ameshatoa album, ametoa EP, ametoa msanii wake, msanii katoa EP, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yeah.
Sasa just to imagine kwamba kwa mtu kama ambaye kama Harmonize, na alikuwa katika kipindi ni cha mpito tunasema, kwa sababu ndo kama mwanzo wa kuanza kujitengeneza yeye mwenyewe, kusimamisha mizizi yake, kama kuna lebo yake ianze kufanya kazi vizuri sasa. Lakini huu mwanzo huo huo ame overwork kwa kuchukua vitu vingi sana, msanii, album, ye mwenyewe. Man, it's crazy. Yani unajua kuna vitu vingine unatafakari, unajiuliza anawezaje kuhandle mambo kama haya yote. Na ukiangalia timu yake ndogo tu, hana kusudi kusema watu wengi sana, kwa sababu Mjerumani, jembe ni jembe, Chopa, kwisha, kina Jabulanti na wale wengine wengine, basi biashara imeisha hapo.
Wachache sana, yeah.
Lakini angalia mzigo ambao anaubeba.
Na kingine mimi nafikiri pia hata umma unamfanya Harmonize kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanasubiria kuona atafanya nini, na yeye kwa anaelewa kabisa mtaa unaiangalia mimi kipindi hiki, muone kama nitaanguka au nitasimama na kuendelea. Kwa hiyo tunajua ana moyo wa kufanya kazi, ana nia na mziki wake, anapambana, lakini pia umma ambao unamwangalia, wale ambao wanamcheki kuona kwamba atafanya nini, kwamba hebu niwaonyeshe, muone. Kwa hiyo hata pia watu ambao wapo nyuma ambao pengine wanamwangalia Adondoke, wanamtia nguvu zaidi kwamba nataka nionyeshe wale ambao naamini pengine
So nafikiri kwamba anataka ku prove what wrong, si ndio?
ni moja ya sababu pia. Ndio ana nguo, tuseme ana moyo wa kufanya kazi. Umeona ile nia ya kazi anayo, ipo katika damu. Lakini pia kwa upande mwingine lazima kidogo ule umma ambao unamwangalia Hamo kwamba da jamaa tuone atafika wapi. Na yeye anakaa na umeona.
Unajua ninachokiona ushawahi labda kufunga maji kwenye, yani maji labda yalikuwa na pressure ukayafungia kwa muda hivi, sio?
Alafu
Alafu yakitoka
Ukang'oa koki. Ile pressure ambayo inatoka pale ndo Harmonize ambayo ametoka nayo tu baada ya kuondoka WCB.
ndio Harmonize.
yani yeah, kweli.
Pressure ndo imekuwa vile. I say.
And trust me guys, hii spidi ya Harmonize ambayo alionayo, kwa wale wasanii wengine ambao ni wavivu wavivu wanavyomuona, kuna namna fulani ambayo anawa challenge sana, kwa
Yeah.
Sana.
sababu imagine ametoa album na ujue kwamba kutoa album sasa hivi sio kitu ambacho kila msanii anatoa.
Sana. Yeah.
Katoa album, kafanya uzinduzi heavy,
Yeah.
rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Kikwete alikuwepo na wazito wengine, Mwakyembe,
Yeah. Naibu speaker.
Kembe, yeah.
naibu spika, uzinduzi fulani heavy, unaona?
Yeah.
Yeah, viongozi wengi.
Alafu album yenyewe ni heavy pia kwa sababu ina nyimbo 18, collab kali zilizomo mle na nzito za wasanii wakubwa, Mr Eazi, Burna Boy, wale wasanii wa
Yeah. Scales.
Jamaica.
Jamaica wale nini
Morgan
Yeah.
wanaitwa Morgan Heritage,
Heritage.
Morgan, yeah.
Yeah.
album fulani heavy pia. Haya, EP ya msanii wake, kuna wasanii wawili wakubwa Nigeria. Yeye mwenyewe of course najua amefight hiyo,
Yeah.
Yeah, sure.
kulipa maproducer, kufanyaje hivyo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Video zake dogo Ibra zake mwenyewe, angalia yote hayo, unaona?
Yeah.
So sasa hivi yuko studio tena anarekodi album ya pili kwa mwaka huu. Hivyo nafikiri msanii ambaye ni mzembe mzembe anajisikiaje?
Yeah. I say huu ni mtihani mkubwa, na unajua kuna muda unaweza ukashangaa unashindana na mtu afu unakata tamaa. Anachokifanya kwa wasanii ambao pengine hawana uwezo kujaribu hata kucompete na yeye ni kama kitakuwa kinawakatisha tamaa kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu unajua kuna mtu unajaribu pengine useme okay sawa sasa hivi atakuwa ametoa album, ngoja labda nisogeze hivi na mimi ni push twende sawa, na nielewa vizuri. Sasa unakuta mtu huyu leo katoa album tayari na mawazo mengine ya kutoa album nyingine, na usikuta atakwambia tena mwaka mmoja katoa album tatu kwa mambo ya Harmonize. Sitakuwa surprised akikwambia nataka kutoa album tatu ndani ya mwaka mmoja. Unaona, kwa hiyo it's a challenge kwa wasanii wengine, lakini kwa wasanii ambao kwa kweli hawajiwezi bado wana struggle, hii inaweza kawa inawakatisha tamaa na kuona kama hawafanyi kitu kwenye hii industry.
Mnaonaje? Esco sema kwanza, nataka niwaulize, like ukimaliza mnahisi ni great move, ni kitu kizuri kufanya hivi?
Mimi nataka nitoe mfano ambao pengine watu wataelewa zaidi. Wakati labda watu wanasoma shule, kuna tabia ya kwenda usiku kusoma, kujisomea prep ile. Sasa kuna watu pengine labda ikifika saa 2 wanakwenda disco. Umeona, kujiachia yani zile muda wa masomo wanasahau. Alafu saa 11 ndio washikaji wanarudi shuleni wakiwa wananyata ili walimu na walinzi wasiwaone. Alafu wale washikaji ambao walikwenda disco vile wanarudi sasa kwenye shule wanakuta mshikaji anatoka prep yani saa 11 anakwenda kulala. Alafu wewe ndio umerudi yani kutoka unajisikiaje?
Hujasoma wala nini? Lazima ikukate.
Lazima kiume. Sasa huo mfano mzuri sana, nikupe mwingine wa aina hiyo. Uko kwenye mtihani, zile answer sheet yale makubwa yale wanahitaji ya sekondari form 6 au form 4,
Mabooklet.
Yeah.
mabooklet yale. Wewe ndio huko labda hata nusu hujafika, mkulungwa mmoja huko anaomba nyingine.
Anaomba nyingine.
Sasa ndio Harmonize.
Ndio huyu jamaa.
I say, da.
Tupumzishi bwana Harmonize.
Hatari sasa. Da.
Album nyingine tena mwaka huu. I say ni hatari kwa sababu nianze na mimi swali kila mmoja ataelezea mtazamo wake. Is it a great move?
Yeah.
Kwamba ni kitu kizuri kukifanya. Kwa kweli inategemea na uwezo wake, uwezo wa mtu, kwa sababu unajua maandalizi ya album, unaona kina Aba wale na producer wengine wanahitaji kulipwa wale. Kwa hiyo huwezi tu kufanya kujifurahisha, lazima uangalie, je, hiki ninachokifanya fedha itarudi au sio?
Yeah.
Yeah.
Lakini uzuri wake huyu jamaa ana advantage kwa sababu ana endorsement, ana CRDB, ana Sayona, kwa hiyo mtaji anao. Unaona, ni tofauti na ule msanii ambaye anategemea fedha za show ambayo sasa hivi show hakuna aweze kufanya hivi. Kwa hiyo yeye ku afford hizi gharama na ni nini, anaziweza. Lakini pia pesa ni kitu kimoja. Cha pili ambacho ni kikubwa zaidi ni passion na ile jitihada, nguvu, mzuka ambao anao.
Yeah, sure.
Nadhani hicho ni kikubwa.
Yeah.
Kwangu mimi sioni kama kuna ubaya yeye kufanya hivyo, as long as ni kitu ambacho yeye anaamini kwamba anakimudu, lakini pia amepima mbele na kuona kwamba kuna faida ataipata, kwa sababu mwisho wa siku unajua malengo yake ni tofauti. Mwingine anaweza akahisi kwamba labda atakula hasara, lakini kumbe yeye plan yake ni tofauti, labda faida anataka aje aione baada ya miaka 5, baada ya miaka 4 ijayo. Unaona, so still kwake ni faida. Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa nawaambia hapa kabla tujaanza kwamba mtu ambaye ana album nyingi alafu uzuri ziwe na nyimbo kali, anakuwa na catalog ndefu zaidi ya kuweza kuitumbuiza anapokwenda kufanya show.
Yeah.
Kwa hiyo imagine mtu ana album zake mbili alafu nyimbo zingine pia ambazo amewahi kuzifanya. So unaona mtu kama huyu anaweza akatumbuiza hata masaa 4 mfululizo bila kuchosha. Kwa kwangu mimi, as long as ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake na amepima faida yake, kwangu mimi naona ni move nzuri na ni siwezi nikaidiscourage, zaidi nitampongeza.
Okay.
Yeah.
Yes, cool.
Mimi nilisema kitu kimoja, nadhani umeongea vizuri sana hapo. Kitu ambacho nazungumza ni kwamba tunaelewa mziki ni biashara, na mtu anapowekeza pesa katika mziki malengo yake ni kupata faida. Umeona, kama unafanya ngoma, unaachia album, unaachia video, malengo ni kazi yako baadaye kuingizie. Umeona, kwa Harmonize tunaona kabisa yuko na anafanya kazi na makampuni makubwa ambayo kama ni kama balozi yeye. Kwa hiyo nafikiri kumiliki msanii, kuachia album, kufanya kazi mbalimbali kwake yeye, pesa si ipo, inakuwa sio shida. Namfananisha na mtu ambaye kuna watu ambao unakuta wanafanya biashara ya kuuza miti. Yaani mtu ile unapanda miti leo, lakini kuvuna ni baada ya miaka 3, miaka 4 mpaka 5. Lakini biashara ya kuuza miti ukianza kuvuna unapiga hela. Yaani faida yake ni kubwa sana. Lakini mtu huyo unakuta pembeni yuko na biashara nyingine ambazo zinamuingizia pesa.
Kusurvive.
Yeah, kwa hiyo unakuta labda kama ni pesa ya kulipia watu kupalilia shamba la miti, ana biashara nyingine anazo.
Inatoka kwenye biashara nyingine na inalipia huko.
Yeah. Kwa hiyo baada ya miaka 3 4 akianza kuvuna miti yake, pesa yake ambayo anapata ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Kwa hiyo kwa Harmonize naona kabisa ameona mbali kwamba nawekeza katika kazi sasa hivi, naachia album, naachia nini, lakini tutaelewa baadaye kwamba kwa nini alikuwa anafanya hivi. Umeona, ni mtu ambaye muziki anaujua, ana malengo yake vile vile. Kwa hiyo naamini yale makampuni ambayo anafanya nayo kazi, umeona, yamekuwa na mpushi vile vile kwenye kuwezesha biashara yake ya muziki kwenda zaidi. Kwa hiyo kwake ni faida, naamini baadaye kama sio leo inaweza ikaja ikawa issue kubwa sana, kila mtu akaona.
Unajua kibongobongo, mapato ambayo pengine yanapatikana kupitia digital platforms inawezekana sio makubwa sana kama mapato ambayo watu wasanii wanategemea kupitia shows. Unaelewa? Anachokifanya Harmonize kitakuwa na maana kubwa zaidi kama masuala yakishaisha ya majanga na nini, kutakuwa kuna bookings nyingi sana, kwa maana atapata shows nyingi sana, atakuwa na uwanja mpana wa kutumbuiza, kwa sababu kama tulivyosema anakuwa na package nyimbo nyingi. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua ukiwa na speed hii inabidi usiache, umaintain hiyo speed yako. Kama ulikuwa unaweza kutupa album nyingi ndani ya mwaka mmoja, basi mwaka ujao usipite bila kufanya chochote kile, ukapita labda tu dry hujatoa album na vitu vingine, kwa sababu watu watasikiliza nyimbo mwaka huu, itafika mwakani wanataka kitu kipya. Yaani tatizo la mashabiki ndo hilo. Unaweza kuwa umetoa nyimbo 4 mfululizo labda sio mwezi, kila mwezi kila mwezi, ukaja kupumzika labda miezi miwili, pressure
Wanasahau zile.
Yeah.
inakuwa ni kama hujawahi kutoa kitu chochote kile, wamesahau yote yale.
Absolutely.
Kwa hiyo athari ya hii ni kwamba unaweza ukajikuta ume lose material mengi sana ndani ya muda mfupi. Umetoa vitu, umetoa vitu, umetoa vitu, vimekuwa vingi sana. Je, speed hii itaendelea ama itafika muda kidogo uta slow kutaka kupima hayo uliyofanya na impact gani? Unaelewa? Kwa hiyo naamini litakuwa na maana sana ile analolifanya kama litakuwa na muendelezo. Yani tuendelee kumuona Harmonize, kwa sababu haya ndo maisha ambayo amewachagulia mashabiki zake. Unajua kuna wasanii wengine, mtu kama Madee ameshazoea kwa mwaka anaweza kutoa wimbo mmoja tu afu hana habari, sio? Akakaa tena akaja kutoa wimbo mwingine mwaka mwingine, na mashabiki zake wanampokea vizuri kwa sababu ndio hivyo ambavyo wamewazoesha. Though wapo wasanii wengine ambao wanapata pressure kubwa kutokana na competition, mashabiki nao wanataka vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi amewatengenezea njia hii mashabiki zake, inatakiwa aweze ku maintain hiyo njia. Yani isifike point ama mwaka ambao atakuja kwenda amepoa kidogo, amefanyaje, kama amekubali kutoa mawe, nyimbo back to back, albums back to back, EPs back to back, ikawa hivyo na miaka na miaka na miaka. Kwangu mimi naona itakuwa ni biashara kubwa sana, na watu watakuja kuelewa hiki ambacho anakifanya pale ambapo ataweza kukiendeleza zaidi. Kitakuwa kina impact kubwa sana, kwa sababu just imagine, unajua mtu unakuja na ladha mpya kila siku. Hata Wigo Mpana, mashabiki nao wanapenda kusikia vitu vipya kila siku, unanielewa? So hata nyimbo zake na mimi zitakuwa zinafanya vizuri, na kwa spidi yake inaonekana ni mtu mwenye njaa sana. Usishangae kesho tukasikia collab kubwa nyingine, sijui kafanya na nani huko, katoka huko Nigeria kaenda sijui Jamaica, nchi nyingine wapi huko. Kwa hiyo atajikuta amefanya kazi na watu wengi ndani ya muda mfupi, lakini vile vile muziki wake umesambaa kwa kasi kubwa sana, ambayo pengine itaongeza soko kwenye hiki ambacho anakifanya. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiona kwenye hiki, hii itakuwa ni positive kama ata maintain. Akija kuacha haya yote ambayo amekuwa akiyafanya haya kidogo, yanaweza akaja kuona kama yalikuwa anajiumiza, anajibebesha mzigo ambao hauna maana kubwa sana. Naelewa vizuri. So hiyo ndo nadhani ni kitu cha msingi sana kwa yeye mwenyewe kuzingatia, na kama ataweza ku maintain hilo, basi trust me, Harmonize atakuwa ni wasanii ambao kushikika ni ngumu sana, watakuwa na power kubwa sana, unanielewa vizuri, kwa sababu wanachokifanya, man, it's crazy. Tumeshuhudia wasanii wengi, lakini yeye amekuwa kama yuko mbele ya muda kidogo. Kuna wasanii wengi sana hawajaweza kufanya vitu kama ambavyo anafanya yeye.
Una doubts zozote kwamba hii inaweza kuwa ni nguvu ya soda, kwamba atakuja kushindwa kuwa na consistency?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu ndo kwanza anaanza, hatujawahi kushuhudia mfanya jambo likafeli, though kuna matukio mengine ambayo nadhani hata yeye amekutana nayo maswali. Amekuwa anaanzisha vitu vyake vingi sana afu mwisho wa siku vinashindwa mwendelezo.
Yeah, vinapigwa chini kama mgahawa ule unaotembea.
Mgahawa Konde Boy, mgahawa na nini, amekuwa na hizo project. Lakini kwenye swala hili siwezi nikalisemea sana, nadhani litaendelea kwa sababu ndo biashara yake. Mgahawa ile ilikuwa ni kitu ambacho anawapa tu mashabiki na vitu
Yeah.
Muziki.
vingine, sio kwamba kitu ambacho kinamuingizia fedha.
Muziki ona hiyo.
Lakini isiwe nguvu ya soda kama ninavyosema, just a maintain hapa, afanye hiki ambacho anakifanya back to back. Trust me, Harmonize atakuwa ni msanii mwingine kabisa ambaye watu pengine leo wanaweza kuona anafanya vitu vya kijinga ama anakurupuka na nini, lakini matunda yake kama ataendelea kuyasimamia haya anayoyafanya, watakuja kuyaona mbeleni.
Mimi ninavyomuona labda aumwe ndo ataacha kufanya. Yaani hajiwezi, ipo kitandani yani. Hoi.
Kwa drip hii.
Yaani ana drip. Ataacha kufanya.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Lakini sio kwa hapo.
Unajua tumeshuhudia mambo kwa mtu kama Aslay. Unakumbuka Aslay kipindi anaanza? Hapa kuna muda alishika sana Aslay. Kwa nini? Aliweza kutoa hit back to back. Aslay kwa kila mwezi anaachia ngoma, kila mwezi anaachia ngoma, alafu zote kali. Aslay ni msanii mdogo kwa kipindi kile, lakini alikuwa anashindanishwa na kina Diamond na Alikiba. Just imagine, kuna watu washaanza kumweka kwenye hizo level kwamba kutokana na akitoa nyimbo zina hit na nini, akitoa wimbo utaenda tu trend tu, hata bila kujali kuna matukio gani, nani kafanya wimbo. Unaona vizuri. Lakini alikuwa na ile speed imeenda, kuna muda akaja ka slow kidogo, tukaona changes, mabadiliko yakaanza kuonekana hapo. Though anamjaribu sasa hivi ku try ku maintain ile status yake, lakini hii ndo athari kubwa ambayo nasema siku zote kwamba kama msanii utawazoesha upande huu mashabiki zako, mashabiki ni watu wa kukariri siku zote. Siku kuja kurudisha huku ni ngumu tena, yani watakuona kama unazingua, hawatakuelewa. Kwa hiyo pointi ni kusimamia kile ambacho umekianzisha vizuri.
Tukuachie wewe pia huo mzigo tunachokijadili hapa. Kwanza kuhusiana na Harmonize kuandaa album nyingine ya pili kwa mwaka huu 2020 baada ya Afro East. Je, ni uamuzi sahihi kwake kufanya hivi? Na unahisi ni nguvu ya soda ataendelea na ubishi huu alionao wa kuachia ngoma back to back na hizo projects back to back? Hebu sema chochote hapa katika sehemu ya comments, na sana kwa kuwa nasi katika recap hii, kuwa nasi katika recap nyingine ambapo tutakuwa tuna mada tofauti.